Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، اعلموا أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, naitumia fursa hii adhimu kuwahusia nyinyi nami kujihusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa ndiyo mwarobaini wa kila jambo. Muislamu ukikosa taqwa ni sawa sawa umekosa kiungo muhimu ndani ya mwili. Kwa hiyo tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ama unwani ya khutba yetu ya leo ni mafatihu rizqi wa asbabuhu, funguo za riziki na sababu zake. Ndugu katika imani, tupo katika zama ambazo kila mmoja wetu, kama si Tanzania au maeneo mengine ya dunia, tunalia na hali ngumu za maisha. Hali imekuwa tete, maisha yamekuwa magumu, mazito, hayasemeki kama wengine wanavyoabir, wanavyosema. Lakini leo insha Allah tutapata muarobaini wa jambo hilo. Kwa hiyo Muislamu, na kuomba niazime sikio lako na uwe makini katika khutba hii ili uelewe sababu ambazo au mifunguo ambazo ndiyo funguo za riziki na sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hushusha riziki kutoka kwake. Ufunguo wa kwanza au sababu ya kwanza ambao utautumia Muislamu ili ufungue mlango Allah subhanahu wa ta'ala amimini riziki kutoka kwake. Funguo ya kwanza ni al-istighfaru wat-taubatu ila Allah azza wa jalla, ni kudumu na istighfar, ni kudumu katika kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala Na kufanya tauba kutokana na makosa uliyomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Tukidumu sote katika istighfar na tukadumu katika tauba, tukarejea katika yale makosa tuliyoyafanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamimina riziki. Hilo Allah mwenyewe analithibitisha katika Qur'an kupitia kwa Nuhu alayhi salatu wassalam, pindi alipowalingania watu wake wakawa wabishi na wakawa wingi wa madhambi. Allah alimwambia Nuh alayhi salatu wassalam, waambie watu wako ili nimimine riziki. Ndipo Allah akasema katika surati Nuh aya ya 10 mpaka ya 12, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah anasema Nuhu alayhi salatu wassalam, faqultu, akasema, nikasema, nikanena kuambia umati wangu, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara. La kwanza, Mola wenu ni mwingi wa msamaha, ni mwingi wa kutoa msamaha. Anasema mkifanya hivyo, yursili samaa alaikum midrara, Allah ataziachia mbingu zinyeshe mvua, zishushe baraka, zishushe kheri, midrara. Bali si hivyo tu, wayumdidukum biamwalin wa banin, Allah atawapeni mali nyingi na atawapeni kizazi kingi kabisa kupata watoto. Wayaj'al lakum jannatin, Allah kupitia mvua hiyo Allah atajalia mabostani, mashamba yatamea. Wayaj'al lakum anhara, baada mvua kuondoka Allah atajalia mito yenye kutililiza maji kwenda katika mashamba na kwenda katika mambo ambayo watu wanayatumia maji. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo Muislamu tambua, funguo ya kwanza ili Allah amimine riziki ni kudumu na istighfar na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na makosa tunayoyafanya. Huo ni ufunguo wa kwanza. Ufunguo wa pili na sababu ya pili ni duaullahi azza wa jal, kudumu na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tusibaki tu kwa hali ngumu, maisha mazito, riziki finyu. Tudumu katika kumwomba Allah subhanahu. Usimwombe Allah kwa kumjaribu leo tu kesho kaacha. La, udumu, iwe ndio tabia yako ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo Allah analithibitisha katika Qur'an, katika Suratul Maida aya ya 114. Allah anasema, qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samaa takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Nabiullah Isa anamuomba Allah, wa idh qala Isa ibn Maryam, qala Isa ibn Maryam, alinena Isa ibn Maryam, alinena neno gani? Alimuomba Allah akasema, Allahumma rabbana, ewe Allah mola wetu, anzil alaina maidatan minas samaa, tushushie kutoka kwako karamu ya chakula, minas samaa, takunu lana idan, iwe ni sherehe kwetu, liawalina wa akhirina, mwanzo wetu na mwisho wetu, wa ayatan minka, na vile vile maidatan minas samaa hiyo iwe ni miujiza kutoka kwako, warzuqna, na tupe riziki ya Allah, wa anta khairur raziqin, wewe ni mbora wa wale wenye kuruzuku. Hii ni dua ya Nabiullahi Isa ibn Maryam, kamuomba Allah, anatufundisha. Na hii sisi, hiyo ndio maisha yetu, hiyo tabia zetu, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tusilie na kulalama. Pengine Hali hii ambayo inatukumba leo pengine kwa sababu ya yale tuliyoyachuma wenyewe kwa kupitia mikono yetu, kwa kupitia ndimi zetu, kwa kupitia miguu yetu. Ndio maana hali inakuwa nzito, inakuwa ngumu. Sasa mwarobaini wake ni nini? Ni kutafuta nusra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, al-istighfar wa tauba, na vile vile dua Allah, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu au sababu ya tatu au ufunguo wa tatu, hifdhul waqti bi anwa'i al-ibada, kuuchunga wakati, kuulinda wakati kwa kufanya aina tofauti tofauti za ibada. Leo kuna mtu mwanzo kakaa kwenye duka lake mpaka mwisho, hajui sala yeye, hajui adhana yeye. Yeye kafungua kuanzia asubuhi mpaka jioni anafunga, hajawahi kufunga hata siku moja duka lake kwenda baada ya kusikia wito. Allah anasemaje katika Qur'an? Katika Suratul Nur aya 36 mpaka 38. Sikiliza Allah anasema. Allah anasema fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma 'amilu wa yazidahum min fadli wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hii ni Qur'an ndugu zangu. Hiki ndo chanzo chetu sisi cha kupata habari. Chanzo kikuu cha Muislamu kupata habari na kupata maelekezo ni Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukifeli katika vyanzo vikuu hivyo, jua sisi sote tumepoteza dira, tumepoteza mwelekeo. Sasa rudi membari na kukumbusha au inatukumbusha jumla sote, turudi sasa katika mwelekeo sahihi, tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona mambo ni sahali, mambo ni mepesi. Allah anasema fi buyutin adhina Allah, katika nyumba hizi misikiti Allah ameshatoa ruhusa an turfa, kunyanyuliwe, wa yudhkara fiha ismuhu, na litajwe jina la Allah. Fi buyutin, hapa fi buyutin, inachokusudiwa hapa katika buyut ni nyumba za Allah, misikiti. Allah ameshatoa ruhusa kunyanyuliwe jina lake, litajwe jina lake. Wayudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha, kusabihiwe Allah katika nyumba hizo. Bilghuduwi wal asal, asabihiwe Allah asubuhi na jioni. Takuja sasa katika mahalu shahid, akasema rijalun, hakika katika hii dunia kuna wanamume wana sifa hii, la tulhihim tijaratun wala bai'un, hawashughulishi na kuuza na kununua. Wao kuuza na kununua hakuwashughulishi, an dhikri la, na kumtaja Allah. Idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikri llahi wa dharul bay'. Bas, tangazo limekuja inaponadiwa sala. Tena hapa Waislamu napenda kuwakumbusha hapa Allah aliposema idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a, mtu asidhani ni Ijumaa tu. Ijumaa imetajwa lisharafiha, kwa sababu ya heshima yake tu, lakini swala yoyote inaponadiwa unatakiwa ufunge mahali yako, sehemu yako ya biashara, funika kama sehemu yako na unafunika, uje kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akasema rijalun la tulhihim tijara, kuna watu hawashughulishi na biashara, biashara haiwashughulishi wao, wala bai'un, wala kununua hakuwashughulishi, an dhikrillah, na kumtaja Allah. Ndio sifa hiyo tunatakiwa tuwe nayo. Wa iqami sala, wanakwenda kudumisha sala, wanasimamisha sala, wa itai zaka, na wanatoa zaka. Yakhafuna yawman, Yote haya wanayafanya, wanaiogopa siku moja tu, tataqallabu fihi alqulub wal absar. Siku hiyo macho yatapinduka, macho yatatoka nje, yatakodoka macho na nyoyo zitaingia na hofu. Ndiyo siku hiyo wanaiogopa. Basi wewe ukiogopa kusimama mbele ya Allah, huna majibu ya kumjibu. Sasa unatakiwa ujiandae mapema, na maandalizi ya kujiandaa mapema ndio haya. Usishughulishwe na biashara. Ukisikia hayya ala sala, funika maparachichi yako, funika papai zako, funika matango yako, funga duka lako, nenda kaitikie wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu uone wale wateja kama wataondoka pale au hawaji tena, utaona Allah huyo atakuwa si mkweli basi, lakini Allah si dhalim. Allah, inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu wama rabbuka bidhallamin lilabid. Allah si mwenye kuwadhulumu waja. Eti utafunga duka lako kuja kuswali, wateja hawaji tena. Hasha wakala. Allah amedhamini riziki, usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo akaendelea Allah kusema liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, ili Allah awalipe mazuri yale walioyafanya, wayazidahum min fadli, na Allah azidishe katika fadhila zake. Baada ya kukulipa Allah malipo stahiki, Allah anaongeza malipo. Hiyo ndio desturi ya Allah. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, na Allah humruzuku mja pasina hisabu. Ndiyo desturi ya Allah. Lakini mja gani ambaye anamruzuku Allah pasina hisabu? Yule mja ambaye yeye anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama umkumbuki Allah, maisha yataendelea kuwa magumu, na hakuna wa kuyatatua maisha hayo isipokuwa wewe na Mola wako. Unatakiwa uweke sila, uweke mahusiano. Lakini ukikata sila, ukikata mahusiano wewe na Mola wako, tambua maisha yataendelea kuwa na dhiki tu. Maisha yataendelea kuwa dhiki kwako, na hata iko ambacho unakiona kama wewe umejitosheleza kitakuwa ni dhiki kwako, kitakuwa ni dhiki kwako. Punde kabla sijaingia katika khutba, nilikuwa na bwana mmoja nafanya naye majadiliano kuhusiana na Allah namna anavyoruzuku. Leo hata ulipo milioni 1 katika kazi unayoifanya, hata ulipo pengine milioni 10, lakini Allah akitaka hicho ambacho unalipwa akikutoshi, Allah ana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini Allah anaweza akakupa taufiki, pesa unaolipwa ni ndogo tu, au kipato unachokipata ni kidogo tu, lakini Allah ana namna ya kukifanya kipato kile kikawa na baraka na namna. Leo ukiangalia maisha ya mtu mathalan analipwa 500,000 katika posho au mshahara. Hebu imagine Muislamu, mtu huyu kama 500,000 hiyo kapewa jana tu au leo tu, na baada ya punde mke anaumwa, mtoto anaumwa, mama nyumbani anaumwa, sijui baba wapi anaumwa, mjomba anataka msaada, sijui kule kuna mchango kadha, itatosha wapi? Hakuna kusema mtu yeye bingwa wa bajeti. Hakuna mtu bingwa wa bajeti, ila Allah subhanahu huleta taufiki katika kile. Hebu fikiria umepata 500,000, alafu Allah mwaka mzima familia haiumwi. Namna utavyoibajeti pesa yako, utaibajeti vizuri tu na itatosha. Ndio hivi Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah humruzuku mja pasina hisabu. Ndio hivi, hakuna mtu kusema mimi bingwa, mimi na bajeti vizuri, mimi nimekwenda CBE bana, sijui nimekwenda wapi, sijui nimesoma sijui bookkeeping, sijui nimesoma vitu gani, mimi nimejaa kibiashara. Hakuna bingwa hivi, lakini Allah mwenyewe huleta taufiki na huleta baraka katika kile ambacho unachokipata. Allah ukikuza kidogo huwa kingi, na pengine Allah akiondoa baraka katika hilo kingi huwa kidogo. Ndiyo desturi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huo ni ufunguo wa tatu. Ufunguo wa nne ambao wewe mja utakuwa nao ufunguo huo, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki, maisha yatakuwa kwako ni sahali. Ufunguo wa nne akasema almutaba'atu baina alhaji wal umra, mtu kufuatisha kati ya hija na umra. Hivi sasa tupo katika ashhurul hajj, Katika miezi ya hija, Shawwal na Dhulqaada na Dhulhijja iko mbele, ndio ashhurul hajj. Allah amekupa uwezo wa kwenda hija, kwa nini useme? Sikiliza sasa, angalia hija Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama tabi'u baina alhajj wal umra fa innahuma yanfiyani alfaqra wadh-dhunuba kama yanfi alkiru khabatha alhadidi wadh-dhahabi wal-fidda lilhajjati almabrurati thawabun illa aljanna akhrajahu at-Tirmidhi wan-Nasa'i. Matangazo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayatoa. Kwa nini Muislamu usiwe na pupa katika hili? Tabi'u. Mtume anasema fatilizeni baina alhaji wal umra, kati ya hija na umra. Nenda kahiji wewe, kama uwezo una wa kuhiji, nenda kafanya umra. Fa innahuma yanfiyani alfaqra, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hija na umra inaondoa ufakiri, wadhunuba, na inafuta madhambi. Kama yanfi alkiru khabatha alhadidi wadhahabi, kama vile moto unavyoondoa uchafu uliomo kwenye chuma na uchafu uliomo kwenye dhahabu na fedha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mwisho akamaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walaysa lilhajjati almabrurati thawabun illa aljanna, hakuna malipo ya hija iliyo safi, hija iliyokosa ria wala suma, ile tulioisema katika wiki iliyopita ile. Mtu anahiji ili awe mashuhuri, mtu anahiji ili awe aitwe alhaji, mtu anahiji ili. Kuna bwana mmoja aliyewahi kusimama katika hadhara moja, wakati anajitambulisha jina lake akasema, jamani, mimi naitwa fulani, lakini mwaka jana tu nilikwenda kuliongezea jina langu, sasa hivi mimi naitwa alhaji fulani. Subhanallah, hadha jahlun, huu ni ujinga. Sasa hivi naitwa, anasema anaitwa alhaji haji, na mtu akiniita kinyume cha hapo tutagombana. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipokwenda kuhiji alisema, ewe Allah, nakuomba hija hii iwe isiwe na suma na wala isiwe na ria. Kwa hiyo ndio hija safi, sio ile hija kama tunakwenda picnic tu. Hija haina athari. Umra isiyokuwa na athari haitakiwi. Umra inatakiwa na athari na hija inatakiwa iwe na athari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walaysa lilhajjati almabrurati thawabun illa aljanna, hakuna malipo ya hija iliyo safi. Hija sio kwenda kujadiliana tu, wewe unahama mahema kwenda mahema, kazi yako kujadiliana tu, mijadala wewe. La, hija safi ni ile ambayo safi kabisa, ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowafundisha masahaba akawaambia, khudhu anni manasikakum, jifunzeni kupitia kwangu hija yenu, ibada yenu. Ndio hija hiyo safi. Kwa hiyo malipo ya hija safi ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amma ba'du, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, khutba yetu ni mafatihu rizqi wa asbabuhu, funguo za riziki na sababu zake. Khutba ya kwanza tumeeleza funguo nne au sababu nne ambazo Muislamu akishikamana nazo Allah ataondoa hali ngumu na ataifungua riziki. Sasa katika khutba hii ya pili tunaendeleza sababu ya tano ambayo itakayemfanya mja au mu'min au Muislamu Allah amshushie riziki na maisha yasiwe magumu kama tunavyosema hivi sasa. Sababu ya tano ni silatur rahim, kuunga udugu. Leo tukihadithiwa baadhi ya familia namna walivyokata udugu haielezeki, ndugu zangu katika imani. Kumbe kuunga udugu, Kuwapenda ndugu zako uliozaliwa nao ndio unakusudiwa hapa. Ni jambo zito, ni jambo kubwa sana. Kumbe jambo lina tija, lina tija kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithu muttafaqun alayhi, sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam muallimul umma anasemaje katika hadithi iliyopokelewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Allah akinena, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahima. Yoyote yule atakayependezwa Allah amkunjulie riziki yake, riziki iwe pana iwe kubwa, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu amuongezee katika umri wake wa kuishi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo atakayefanya Muislamu Allah atamrefushia umri wake wa kuishi, atamkunjulia riziki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema falyasil rahima, aunganishe udugu wake. Leo sisi tumeiga maisha ya kimagharibi. Mtu ana watoto wa jomba zake, hataki kuwasaidia na uwezo wa kuwasaidia nao, yeye anaangalia watoto wake tu, lakini huyu mtoto wa shangazi yake, mama yake mdogo, ana habari, atasema watajijua wenyewe. Allahu akbar, huu ni musiba. In kunta ta'lam fa musibatun wa in kunta la ta'lam fa musibatuhu a'zam. Ikiwa unafahamu hilo basi ni msiba, na kama haulifahamu hilo musiba wake ni mkubwa. Muislamu, kama Allah amekupa uwezo, saidia watoto wa ndugu zako, unaunganisha udugu. Kama mjomba wako ana uwezo na wewe humuhudumii, mpe zaka ya wajibu. Sheria inaruhusu kumpa zaka, kwani ukimpa zaka ya wajibu unaua ndege wawili kwa jiwe moja. Sadaka Allah atakulipa, na vile vile unaunganisha udugu. Hakadha alislam, huu ndio Uislamu. Huu Uislamu ambao tunauiga sisi, huo sio Uislamu. Uislamu ndio huu, tuunganishe udugu wa Uislamu. Ni sababu ya kukunjuliwa riziki. Hilo jambo la tano. Jambo la sita, al-infaq ala talabati al-ilm. Hii ni eneo ambalo watu wamesahau, kuwahudumia watu wenye kuitafuta elimu. Leo wametelekezwa. Wewe Muislamu, katika mji wako wa Mwanza tu kuna shule ngapi za Kiislamu na ushapeleka nini kuwahudumia hawa? Wametengwa, wamekuwa ombaomba, wanasimama misikitini humu kulalamika, jamani jamani, tuna wanafunzi tunao, wanatakiwa moja mbili tatu. Ni nani anaonyanyuka kwenda hata kupeleka kilo moja au kilo mbili? Ndio mashekhe tunataka leo waswalishe misikitini, ndio mashekhe wanataka wakafanye dawa vijijini. Watu leo misikiti wanajenga kuwapa, ndio watu tunawafikiria hao. Sasa utamfanyaje wewe mtu huyu ambaye ulimtelekeza? Al-infaq ala talabati al-ilm. Anas ibn Malik anaipokea hadithi. Hadithi imekuja kama kisa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kana akhawani, walikuwa ndugu wawili, ala ahdi Rasulillah, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu wawili. Fakana ahaduhuma yati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mmoja wao alikuwa anakwenda kwa Mtume, ni mwanafunzi huyu, kachagua kusoma dini, kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila asubuhi. Yeye hana kazi, hana shamba, hana biashara, yeye anachukua vitabu vyake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal akharu yahtarif, na mwingine alikuwa na professional yake maalum kama vile seremala. Hii ndio ihtiraf katika lugha ya Kiarabu. Ana kazi yake maalum, yeye anafanya kazi. Fashaka almuhtarifu akhahu, yule ambaye mwenye professional fulani akaenda kwa Mtume kushtaki, anaambia unamuona huyu ndugu yangu huyu kila asubuhi anakuja kwako kutafuta elimu, lakini mimi nina kazi namhudumia huyu, namlisha huyu. Anamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu fikiria jibu la Mtume litakuwaje? Fashaka almuhtarifu akahu ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Sikiza jibu la Mtume. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la'allaka turzaqu bihi, kwa kupitia huyu ndivyo unavyoruzukiwa wewe, kupitia huyu ambaye unamhudumia, huyu ambaye anatafuta elimu, Allah anakuruzuku wewe.
Leo wangapi wanataka waruzukiwe kupitia talabatul ilm? Wangapi? Tuulizeni sisi ndio tunasimamia hizo katika vyuo hivi. Anakuja mtoto hana kitu. Sasa mimi sina kitu mwalimu, lakini akataka kusoma dini. Au na kitu kidogo na 50,000, karo 500,000, lakini ana 100,000. Subhanallah. Mnaangaliana, mnatazamana, tufanye nini? Tumwache ende zake huyu au tumchukue? Tunamchukua hivyo hivyo, tunasema njoo na hiyo laki yako moja usome. Ikifika mwisho wa mwaka tunapata tabu vyakula. Hili kama Waislamu walijui, tembelea katika maahidi. Hapa Mwanza kuna vyuo vya mutawasit na maahidi nyingi tu, takriban 5, lakini kuna maahidi hapa ambazo zinalaza watoto kama bweni, zipo nyingi, na shule za kuhifadhisha Qur'ani zipo takriban 3 au 4 au 5 au zaidi, lakini nenda kaone kule. Ondoka Muislamu ukaone hali mpaka unapunguza idadi, unasema mwaka huu mwisho wanatakuwa wanafunzi 50 tu, lakini wanafunzi wanaokuja wengi kwa sababu huna cha kuwapa, na Waislamu wamewasahau. Na kulia tunalia, lakini vilio vyetu havifiki kama kilio kile alicholia yule mwanamama yule, njaa inamuuma, watoto wanalia. Mama akafanya nini? Mama akachukua chungu, akaweka mafiga pale, akaweka moto, akaweka maji kwenye chungu, akachukua mawe akaweka, yakawa yanachemka. Watoto wanaona chakula watakula, lakini chakula kiwivi. Ghafla anaingia Umar ibn al-Khattab, kisa maarufu. Ghafla anaingia Umar ibn al-Khattab, anawaona hali katika hali hii ngumu mbaya, anawaona watoto. Umar anauliza vipi? Mtoto analia mmoja, anasema ya ummi fahmini qad haddani aljuu, ya ummi fahmini, njaa inanitishia, ewe mama nihami. Umar anaingia pale, anaelezwa habari. Umar analia. Mama alichosema, anasema Umar ghafil anna, Umar hana habari na sisi, kakaa kwenye kasri yake tu, hana habari na sisi. Mama anamtukana kiongozi wake wa nchi Umar ibn Khattab. Umar akatetemeka, Umar akaenda Baitul Mal, Umar akaenda Treasures kwa unga wa ngano akabeba kwenye bega lake, alikuwa na kijana wake, akamwambia naomba ya Amira al-Mu'minin nibebe hii. Akamwambia siwezi kukupa hata siku moja. Je, adhabu ya Allah utanisaidia vile vile? Acha nibebe mimi, huyu ni kiongozi wa nchi. Kabeba gunia, anakwenda kwa, alipofika pale akalipasua gunia, akapika yeye kwa mkono wake, akakisha mikate imeiva, akawalisha wale watoto. Hao ndio viongozi waliopita zamani. Kuna kiongozi anaweza kubeba gunia hivi sasa? Allahu akbar. Kwa hiyo talabatul ilm, ndugu zanguni, wamesauliwa. Mwisho kumaliza khutba, mambo ni mengi, lakini tumalize khutba ya funguo ya mwisho, funguo ya saba, ambayo riziki ya Allah itamiminika kwako bighairi hisab. Ya saba ni at-tabkiru fi talabi rizqi, kutoka mapema kwenda kutafuta riziki, nayo ni sababu ya kuruzukiwa. Ndio maana wazee wetu wa zamani walikuwa wanasema kulala baada ya swala ya subhi ni haramu. Ili walisema, walikuwa wanafahamu kuwa tunatakiwa tutoke asubuhi kwenda kutafuta riziki katika maeneo yetu mapema sana, wakasema haramu. Na kweli zamani wale wazee wetu wa zamani, akimaliza kuswala alfajiri atakaa kwenye kiguzo cha msikiti huko anasinzia sinzia tu mpaka asubuhi inakuwa juu, ndo anaenda kazini. Lakini kumbe hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka asubuhi kwenda kutafuta riziki. Sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Daudi na Tirmidhi, anasema Mtume aliomba dua kwa ummati wake, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Allah ubariki ummati wangu pale asubuhi na mapema, Allah wamiminie riziki, wamiminie riziki. Hiyo ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio baada ya swala alfajiri rudi tena kulala. Toka nenda kafungue duka lako, Toka nenda katafute mapapai, nenda sokoni kama unauza viazi, si unauza nini, nenda ukaemee kule. Unalala kitu gani Muislamu? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akashauombea ummati wake fi bukuriha, pale ni tu pale asubuhi majogoo, ummati wangu Allah wape riziki. Wewe umelala hujui, unapoteza nafasi kubwa sana Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, funguo hizo saba zinatosha katika Ijumaa ya leo kujifunza Muislamu. Ndiyo sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzishusha riziki. Allah atujalie tushikamane nazo hizi, maisha yasiwe magumu tena na tusiwe watu wenye kulala malalama. Muislamu walalami. Muislamu akibanwa na jambo umuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua na kwa istighfar na kwa tauba na kufata yale mambo ambayo katika khutba hii tuliyoeleza. Ala wasallu ala nabiyikumul huda haythu amarakumullahu qadiman wa lam yazal qailan aliman inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin, Allahumma dammir a'da' ad-din, Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana, Allahumma ashfi mardana warham mautana. عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.